Hata mimi nikisema hapa, jamani, tunataka tuvunje hili kanisa, tujenge chuma tupu za kisasa, tuweke bati za kisasa. Najua kwa wale ambao wanatazama mwili, utaanza kuangalia mfuko wako unasemaje, na utagundua kwamba shida tupu kwenye mfuko wako, kwenye akiba shida tupu. Alafu utapata majibu ya mwisho kwamba hatuwezi. Haleluya. Lakini mimi nasema leo tunaweza. Leo kwenye maisha yako inawezekana. Haleluya. Hata kama umesumbuliwa na magonjwa muda mrefu kama mama, kuondoka inawezekana, kwa sababu ni kwa uwezo wa uongozi wa Roho, si wa mwili. Kwa mama alitolewa kizazi, alipookoka akashika ujauzito, madaktari wakashangaa, na kizazi walishatoa. Imekuwaje amedaka ujauzito na kizazi hakuna? Ndio maana Mungu anataka leo akili yako na akili yangu zimwangalie Roho. Usiangalie fedha yako, usiangalie mke, usiangalie mume, usiangalie mali. Wewe na mke wako, hata kama wote mmeokoka, siku ya mwisho kila mtu atakwenda kusteti kivyake. Yesu, unajua tatizo, mimi mke wangu huyu bwana, mke wangu, hakuna cha mke wangu, hakuna cha mume wangu, hakuna cha mwanangu, hakuna cha baba yangu. Wewe binafsi utakwenda kusteti mwenyewe, kwa sababu hata wakati unazaliwa ulizaliwa mwenyewe. Haleluya. Jamani, kuna mambo mengine ni magumu tulipita. Kama tusingemtegemea Roho Mtakatifu yasingefanyika. Ni magumu, yanachekesha. Haleluya. Mama mmoja alikuwa kazini na mume wake alikuwa kazini, akapigiwa simu na jirani juzi tu, si miaka 3 iliyopita. Mama fulani, uko wapi? Nyumba yako inawaka moto. Ana Yesu. Haleluya. Anasema nilichanganyikiwa, nilipotoka nilikimbia, nilikimbia nikaenda nyumbani kwangu, nikakuta nyumba kweli yote inateketea. Naiona nyumba inateketea kwa moto kabisa. Majirani wakanikamata, wakasema sija kafa na presha, wakaniingiza kwa jirani, nyumba yote sikuambulia hata shuka. Haleluya. Mama amekaa hajui cha kufanya, mzee amekaa hajui cha kufanya, kazi wameshastaafu, hela kustafia wamejenga, nyumba imekwenda na maji. Hapo watu wanasema hii nyumba ya nani? Nyumba ya mlokole, wewe mama mlokole imeungua. Haleluya. Lakini kwa sababu Roho alimuongoza, alimwambia tulia tu, tulia tu, tulia tu, tulia tu, kweli kweli kweli. Yule baba siku moja anasema mume wake wakati kwa sababu wakapewa hifadhi kwa jirani, maana nyumba imewaka. Sasa siku hiyo yuko barabarani anakutana na bosi wake wa zamani sana, aliyofanyia kazi zamani, ni Muhindi. Sijui hata taarifa zimemfikiaje. Mzee fulani, ni wewe upo? Na nipo baba. Mbona unatembea baba ni kama umechanganyikiwa? Ah, narudi nyumbani. Sasa hebu panda nikupe lift. Kampa lift kidogo. Baadaye akamwambia sasa nimesikia nyumba yako imeungua. Sasa hivi unakaa wapi? Akasema nipo tu nakaa kwa majirani. Ina maana tena hela kula huna eh? Basi nitakutumia hela ya kula. Haleluya. Haleluya. Anakuja siku hiyo anakaa hivi kwenye simu, chi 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 chi. Anakuja kuangalia karibuni milioni 5 inasoma hiyo hela ya kula. Hapo anapiga simu, umeiona? Tutaangalia sasa tofali zitakujaje ili nyumba iweze kujengwa. Anasema kama siku ile niliposhuhudia nyumba inateketea, ndio nikashuhudia nyumba ikiinuka, sikutoa hata shilingi. Haleluya. Lakini shetani alimshuhudia kwa sababu ya matendo ya mwili kwamba wewe umeshastaafu, hela una, utajengaje? Uza na kiwanja. Chana na habari za Yesu. Lakini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. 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 Wala usifadhaike. Yupo Roho anayekuongoza. Sikiliza anachosema, kwa sababu kile kinachosema ndio kina uzima ndani yake. Usichanganye changanye mambo katikati, utajipotezea muda. Haleluya.
Haleluya. Ukisukuma kufanya kitu kanisani, usichanganye vitu, fanya, kwa sababu hujui nini kinafuata. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia kijana mmoja, sadaka na fungu la kumi na matoleo yote zamani alikuwa anatolewa kwa sheria, na hapo makanisa anatoa kwa sheria, ndio maana baraka zake zimekuwa ndogo zaidi. Lakini sasa hivi tunataka tutoe kwa kuongozwa na nani? Na Roho. Ukija hapa Mungu anakushuhudia kufanya kitu, usiseme mimi mbona nimekuja juzi, mbona sisali. Wewe Mungu amekuona, amejua kwa nini anataka ufanye. Ukifanya yule mchungaji kaomba hajaomba, lile ambalo Mungu amekusudia kulifanya kwenye maisha yako atalifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio faida ya kuongozwa na nani? Mimi naweza kukupangia kaka fulani, una 10,000 hapo, tufanye kitu fulani hapa madhabahuni, na ukatoa 10,000, lakini nimekupangia. Kwa hiyo kitakachokuokoa ni kutii sauti ya mimi niliyokueleza kama mtumishi. Utahesabiwa umetii, lakini ifike mahali ukue kiroho, umtii Roho Mtakatifu anachokisema. Haleluya. Hata kama ni ndala kwa mchungaji, hata kama ni sabuni kwa mchungaji, peleka, kwa sababu Roho ndio anachokusukuma. Huwezi jua kuna kitu gani kimekusudiwa kwenye maisha yako. Kuna wengine walibarikiwa kwa sababu ya kufagia fagia tu kanisani hapa, hivi mavumbi tu, kila siku anakuja kanisani amependeza, anafagia, anaoga vumbi, futa viti, watu wakija wanakaa. Mungu akamuinua kwa viwango vikubwa, kwa sababu alitii yule Roho anayemsukuma, fanya mwanangu kitu fulani. Kuna wengine wanasukuma maombi tu, nenda kanisani kaombe, nenda kanisani kaombe, nenda kanisani kaombe. Bwana we, tii. Haleluya. Tii. Maana ukifanya hivyo kuna kitu Mungu anakifanya zaidi. Kwa utafiti mdogo nimegundua wakati mwingine umaskini sisi ndio tunautengeneza. Tunaelewana jamani? Mtakubaliana na mimi? Haleluya. Sisi tunautengeneza nini? Kwa sababu Biblia inasema ni heri kufanyaje? Kutoa kulikoni. Kwa sababu kwenye kutoa ndio kuna baraka. Sasa wewe kwenye kupokea unapokea baraka gani? Mimi nakupa 50,000. Yaani 50,000 nikupe na utegemee baraka kutoka kwa Bwana. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Mimi niliyetoa nitapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukawa nyumbani, adui yako muda huo wewe uko nyumbani, yeye uko kwa mganga, anasema fulani afungwe. Roho anakushuhudia, ingia kwenye maombi, kuna tatizo. Wewe unalala tu. Siku moja nilikuwa nimelala usiku, niko na mdogo wangu kabla sijamuoa mama mchungaji. Haleluya. Tulipolala mimi na mdogo wangu tulikuwa wote tumeokoka. Amen. Usiku saa 8 nikasikia sauti inaita, fulani, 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 amka uombe. Nikastuka. Nilipostuka, nikamwamsha mdogo, bwana mdogo, akamwambia, wewe wewe umeniamsha mimi niombe, mbona unalala? Nesa nikatoka usingizi nikakurupuka sasa. Hebu unasema bro, wewe umeniamsha mimi niombe. Vizuri, tena leo nakusifu sana leo, maana sio kawaida yako kuniamsha niombe, sio kawaida yako. Nakusifu. Umeniamsha. Sasa mbona unalala? Mimi nimekuamsha uombe. Nasema wewe nimesikia sauti yako sasa wewe mimi nakujua, kwani tuko wangapi hapa? Wewe. Akasema abadani, sio mimi. Nikamwambia ni wewe. Haleluya. Baada ya dakika 3 na bishara, Mungu akanikumbusha. Nikagundua kumbe ni Roho Mtakatifu anataka tuamke, tufanyaje jamani? Tuombe. Itabidi tukaamka tuombe. Siku nyingine nimelala usiku, nikashangaa ni kama kiganja kinatikisa mguu. Yaani kama mtu anatikisa uamke. Nilipoamka nikajikuta niko mwenyewe. Mungu akaendelea kurudia kwamba Roho Mtakatifu anataka usimame kwenye maombi, liko jambo linatendeka usiku huu. Kuna siku moja nilikuwa nyumbani usiku karibuni saa 7 saa 8, nasikia ilikuwa sio kawaida kuja Kutoka kuondoka kwa sababu ya hali ya kiusalama. Lakini siku ya saa 7 Mungu ananiambia nenda kanisani. Naangalia muda saa 7 inakwenda saa 8. Niende kanisani saa hizi? Uko sungusungu itakuwaje barabarani? Nikutana majambazi wakiita wezi itakuwaje? Lakini nasikia sauti inaniambia nenda kanisani. Nikasema afadhali kutii kuliko ni kulala. Nikainua mikoba yangu, vaa makobazi yangu, uyo nakatisha mtaa. Sikukutana na mtu sungusungu wala jambazi mpaka nafika kanisani. Ila nilipofika kanisani, cha ajabu nilichokutana nacho, yaani nilipokanyaga ardhi ya kanisa nilisikia kama kuna tetemeko inacheza. Haleluya! Na katika siku ambayo nilikwenda maombi yenye uzito ni siku hiyo. Mungu alishuka usiku ule mpaka saa 11. Nikagundua ndio maana Mungu alisema njoo kanisani muda huu. Biblia inasema ya kwamba hatukupewa roho ya woga bali roho ya nini? Yenye nguvu. Ndio maana anasema kuna wakati kataa roho ya nini? Ya woga. Kuna wakati Mungu anakuamsha usiku, omba. Ukiamka, oh, si mchawi hapa atanipiga kofi. Nisije nikaanza kwa jina la Yesu mchawi akanipiga kofi. Nisi woga. Sasa Mungu anataka tusiongozwe na woga, tuongozwe na Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani wote tuongozwe na Roho. Natamani tumuelewe Roho Mtakatifu. Natamani. Haleluya. Tusiongozwe na fedha. Tukiongozwa na fedha ibada, yani nyumba ya Mungu imekufa. Yaani ifike mahali hapa tukisema jamani tunataka tuwe sehemu, tunasema jamani mchungaji mimi nitaleta nguzo za chuma 8 zitakuja hapa. Huna hela mfukoni, lakini unatamka kwa imani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani, kwa sababu tunaongozwa na nini? Na Roho. Sio wewe unayefanya. Hivi unataka kuniambia kwamba wewe uliacha dhambi kwa ujanja wako? Si kweli. Ambaye aliacha dhambi kwa ujanja wake anyoshe mkono juu. Mimi nakwambia nikakaa siku moja nikatafakari, hivi ulevi huu mpaka lini? Nikaamua kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, nakwambia weka chupa pembeni. Nani? Wote tuliacha kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa mpaka leo hii tusimwache Roho. Tuongozwe
Na nani jamani? Tuongozwe na nani?
Tuongozwe na nani? Tuongozwe na nani? Fedha isiongoze maisha yako, mke asiongoze maisha yako, mume
asiongoze maisha yako, nani asiongoze maisha yako? Tuongozwe na Roho.
Haleluya. Tuongozwe na Roho Mtakatifu ndio aongoze maisha yako. Unaporudi nyumbani leo ninatamani kusikia ya kwamba kuna badiliko la kiroho kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anasema yeye anakaa ndani kwa sababu sisi miili yetu ndiyo kama hekalu lake. Tunamwambia shetani kwamba hivi, mwili huu sio hekalu la magonjwa, mwili huu sio hekalu la maradhi, mwili huu sio hekalu la ufukara, mwili huu sio hekalu la umaskini, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayetakiwa kuishi na kustahili. Ni Roho peke yake ndiyo atuongoze kupitia mwili huu sasa. Na Biblia inasema ya kwamba